Kuathiri watu ambao wako vijijini. Sasa ushauri wangu ni kwamba hizi chanjo ambazo mnazipeleka kwenye vituo vya afya hasa maeneo ya vijijini, ni bora kukawepo na matangazo hata maalum kupitia wenye viti wa vijiji, serikali za mitaa, kuwaeleza kwamba jamani, jamani, sasa hivi chanjo ya aina fulani hii na hii tumeileta ipo, ili kufanya nini? Kuwasaidia wengine ambao hawajaweza kupata au hawajui kuna hiki kitu, kwa sababu tatizo lilikuwepo. Kwa hiyo nadhani itasaidia sana kunani watoto wetu.
Wanaume pia wanaweza kuambukizwa hii saratani ya mlango wa kizazi. Wakati unatoa zile dalili, niliona kama dalili zote zinawalenga wanawake kwamba ndo wanaweza kuonyesha zile dalili. Nikataka kujua sasa wanaume ambaye ameambukizwa hii saratani ya mlango wa kizazi wenyewe wanakuwa na dalili zipi?
Ingine ukasema kwa Tanzania saratani ya mlango wa kizazi ndio inayoongoza, kama nimekuelewa vizuri. Lakini sasa nataka kujua inakuwaje Tanzania ipo kwenye kundi la nchi zinazoendelea ambako ndiko saratani ya matiti inaongoza kwa kuua, lakini tena yenyewe hii saratani ya mlango wa kizazi inaonekana ndio inayoongoza kwa kuua.
Sawa. Zinazoendelea ni pana na ni nyingi. Ni sawa na kwamba unaweza kukuta Tanzania tukasema watu wa nchi zinazoendelea labda ni nchi zinazoendelea ni nchi ambazo labda hazina madini. Kwa hiyo mbona Tanzania tuna madini? Au unakuta nchi ambazo zinaendelea kwenye siasa ziko vizuri, ukasema mbona Tanzania tuko vizuri. Lakini kwenye habari ya saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti zinazoongoza duniani, ukichukua jumla yake ya matiti inaongoza, ukichukua jumla yake nchi zinazoendelea. Lakini ukija kwa nchi moja moja utakuta kuna nchi nyingine inayoongoza ni ya mlango wa kizazi, utakuta nyingine inayoongoza ni ya matiti. Kwa hiyo kuna tofauti hivyo, lakini ukichukulia kwa ujumla ukapata wastani kwa nchi zinazoendelea ya matiti ndio inaongoza. Ambayo tunatoa sasa kwa mkoa na kwa halmashauri ni kwamba cha kwanza, kila halmashauri zinatakiwa kuhakikisha watoto wote wanapata chanjo. Ninaposema kuhakikisha, maana yake wafanye juu chini, watoto wote wapate chanjo dozi ya kwanza na dozi ya pili. Maana mtoto akipata dozi ya kwanza peke yake haina kinga. Akipata dozi ya pili ndio anakuwa amekinga, tunasema anakuwa amepata kinga kamili. Fanye mbinu zinazowezekana kuhakikisha watoto au wasichana wanapata dozi zote mapema iwezekanavyo ndani ya umri unaotakiwa, wapate dozi ya kwanza, na baada ya miezi 6 huwa zile dozi zinatolewa kwa uwiano wa miezi 6. Baada ya miezi 6 mtoto anapata dozi ya pili, anakuwa amekamilika. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema, jamii ielimishwe. Waandishi wa habari mtusaidie, ikiwa ni pamoja na hivi tunavyoongea, hizi taarifa ziwaendee wanajamii kwa njia mbalimbali, waelimishwe juu ya umuhimu na usalama wa chanjo na wawahi kwenye vituo vya kutolea huduma, wapewe huduma za chanjo. Kitu kingine, tuombe watoto wote ambao watakamilisha miaka 14 bila kujali wamezaliwa tarehe ngapi ndani ya mwaka husika wapewe chanjo. Lakini halmashauri zihakikishe mawasiliano kati ya vituo vya afya na shuleni. Watoto wengi wako shuleni, lakini walimu hawachanji. Wanaochanja ni wauguzi, ni madaktari na matabibu ambao wako kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo itakiwa mawasiliano mazuri yawepo kati ya walimu na wauguzi ili kuhakikisha kwamba watoto wanapewa chanjo kwa muda unaotakiwa. Lakini kingine ni waombe sasa wanahabari, kwa kuwa mmepata taarifa na mmepata maelekezo vizuri, mtusaidie kutangaza usiku na mchana. Hii hapa tunaongelea afya za mwanadamu, ambapo kama mtu hana afya kazi hazitaenda. Kama watu wanaugua maendeleo hayatakuwepo. Kwa hiyo tuombe waandishi wa habari tushikane bega kwa bega kwa kuulizana maswali, kwa kutembeleana kama hivi mlivyotutembelea, ili tuweze kutoa taarifa kwa jamii inayohusika juu ya chanjo jumuishi ya saratani ya mlango wa kizazi. Najua mkitoa taarifa nyie zitafika Mbeya, zitafika Njombe, zitafika nchi nzima.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.